Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumshukuru yeye, pia kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, bila shaka hali ambayo kwamba tunaishi nayo wakati wetu huu wa sasa ni hali isiyomridhisha yoyote yule. Hakuna ambayo kwamba anapendezwa na hali iliyoko saa hii. Sisi tuko wakati ambao kwamba kuna maendeleo mengi, tuko wakati ambao kwamba kuna mazuri mingi na neema nyingi, lakini subhana malikil quddus, dunia yetu imeendelea na akhira yetu imeporomoka na kuharibika. Wengi wetu tunashindana kwa maovu, na maovu kwetu imekuwa maendeleo, na anayekanya maovu ya watu anaonekana mtu wa nuksi, na anayehimiza watu maovu anaonekana ni mtu wa maendeleo, bali ni mtu ambao kwamba yuko na maelekezo mazuri. Lakini bila shaka hii ni katika alama miongoni mwa alama za Kiyama, na Mtume alishasema idha asbaha almarufu munkara walmunkaru ma'rufa fantadhiru saa, ikiwa maovu yamekuwa mema na mema yamekuwa maovu, basi tungojee Kiyama. Hali tuliokuwa nayo, wale ambao kwamba ni wema watamani laiti wao wangekuwa makaburini kabla ya kufikiwa na hali kama hii, hali ambayo kwamba wengine wanahitajia dalili kuonyesha kwamba uliwato haufai, hali ambayo kwamba mtu anahitajia hoja kuonyesha mume hafai kumwoa mume mwenzake. Bila shaka ni hali inayosikitisha. Kwa hiyo sisi tumeghafilika sana, na ukitaka kujua sisi tumeghafilika, angalieni zile siku za starehe, mwangalie sehemu ambayo kwamba watu wanaenda kujivinjari na maasi ya kila njia. Angalieni, mutaona wengi wao wanaojazana sehemu hiyo ni Waislamu. Swali la kujiuliza, sisi Allah tabaraka wa taala tunamchukuliaje? Hakuna Mungu, hakuna siku tutakaorudi kwa Allah, hakuna siku tutakaohesabiwa. Je, yale tunaoyafanya yataisha hivyo hivyo? Hakuna hisabu mbele ya safari? Yote haya tunaamini, lakini tuliyoyaamini hayana athari katika nyoyo zetu. Tumeghafilika sana. Ndo maana nahnu fi ghaflatin ayuha almuslimuna illa man rahima Allahu azza wa jal, wa illa qulu li birabbikum alaysa min alghaflati an tara alaswaqa mali'atan bilbashar wa tara almuwazzafina yatasabaquna fi as-sabahi liyakunu awwala man hadar wa hum ghafiluna an salati alfajr illa man rahima Allah. Alaysa hadha min alghafla? Alaysa hadha min alghaflati an tara almala'ib muktadhatan qabla almubarati bisaa'at thumma tadkhulu almasjida ba'da aladhan wala yakadu yura fihi illa wahidun aw ithnan? Alaysa hadha min thimari alghafla? Alaysat hadhihi nataiju alghafla? Hadha مع علمنا بأن الصلاة هي زاد القلوب وهي مغسلة للذنوب. Sisi tumeghafilika sana, isipokuwa wale waliorehemewa na Allah tabaraka wa taala. Niambieni, sio kughafilika pindi watu watakapokuwa wamejazana sehemu za biashara, sehemu za masoko, sehemu za kazi, Wanawania kufika kwa wakati inayotakikana, wanaogopa kuchelewa. Lakini hivyo hivyo unapata watu wamejazana sehemu ya mipira, sehemu ya mambo ya kipuuzi, kabla ya kufanyika kwa masaa na masaa. Angalieni nyinyi, ikiwa kumetangazwa msanii fulani yuaja sehemu fulani, watu watajazana kabla msanii kufika kwa masaa mengi na wamngojee. Lakini angalieni misikitini, je, makhatibu ndo wanangojewa na watu ama watu ama makhatibu ndo wanangojea watu? Ni nani anangojea watu? Utapata misikiti mingine imamu yuingia, ikifika hutuba ya pili watu ndo wanajazana. Hii si kughafilika Waislamu huku? Watu kujazana sehemu ya mipira, misikitini wakosekane, huku ndiko kughafilika zaidi. Angalieni Allah tabaraka wa taala ameteremsha aya kusema iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum wa asarru an-najwa alladhina zalamu. Hizi ni aya ziliteremka wakati wa masahaba ridwanullahi alayhim. Hizi ni aya ziliteremka wakati ambapo kwamba watu wanashindana katika khair, watu wanawania khair, na Allah amewaambia wahum fi ghaflatin mu'ridun. Hizi aya bila shaka zinastahiki zaidi saa hizi zituingie sisi kwa hali tuliokuwa nao kuwashinda wao. Allah sema imekaribia hisabu yao. Hakusema imekaribia kiyama, hakusema imekaribia kufufuliwa, imekaribia wao kuhesabiwa. Pigeni taswira, imagine wewe utachukuliwa kwa high court hapa duniani, upelekwe washtakiwa, utakuwa na wasiwasi kiasi gani? Utakuwa na dhiki kiasi gani? Huyu anayekuhesabu na hakimu atakuwa ni binadamu kama wewe wababaika. Je, pale atakapokuwa hakimu mwenye kukuhesabu ni Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kwamba ala kulli shay'in shahid, Allah ambaye kwamba alaysa Allahu biahkamil hakimin, Allah ambaye kwamba inna Allaha khabirun bima ta'malun, yeye ndo anakuwa hakimu wa kukuhukumu. Kwa nini tusiishi tukiwa na babaiko? Kwa nini tusiishi tukiwa tunahesabu matendo yetu? Kwa sababu yeye yuwatuuliza wakati ameshashuhudia yote tunayoyafanya. Yeye yutuuliza wakati anajua yote tuliyoyafanya. Yeye ndo hakimu, yeye ndo shahidi, yeye ndo kila kitu. Kwa nini siku hii Waislamu tusiione nzito kwetu? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tuogopeni siku tutakaorudishwa kwa Allah. Kwa nini tuiogope? Kwa sababu Allah atakuhesabu kwa dogo na kubwa, hakuna kitu kitaachwa. Mengi tuliyoyafanya miaka 10, 5 nyuma tumeyasahau, bila shaka tumeyasahau, lakini kitabu cha Allah na ilmu ya Allah hajasahau chochote. Utahesabiwa mpaka pale yale ambayo kwamba wewe umeyasahau sahihi. Ndo pale Musa akasema ilmuha inda rabbi la yadhillu rabbi wala yansa. Ndo pale watu waovu watasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Kitabu haiwachi dogo wala kubwa. Waislamu, ili yale maovu tuliyoyafanya yameshapita tusamehewe na tutengezekewe kwa maisha yetu yaliyobakia, ni sisi turudi nyuma, tutubie na tubadilike. Lakini tusipofanya hivyo, Allah atatuhesabu yale tuliyoyatanguliza maisha ya vishogoni na nyuma, na tutahesabiwa na yale tunayoyafanya hivi sasa. Bila shaka haya ninayoyaeleza sote tunayaelewa, lakini kilichowafanya wengi wetu sisi tughurike na tusijali tunayoyafanya ni pale tulipoikumbatia dunia, tukadhania kuwa hapa tutaishi milele.
Lakini ni wangapi ambao kwamba tushawazika? Ni wangapi ambao kwamba wameshaondoka? Mimi na wewe tutaishi miaka mingapi? Ni saa hizi tuamue kubadilika, kutengeza maisha yetu ya mbeleni ya milele. Haya maisha ya duniani ni maisha ambayo kwamba Allah amesema wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, ni maisha ya ulaghaifu, ni maisha ya udanganyifu, ni maisha ambayo kwamba ya kirongo. Lakini maisha ya kweli ni yale mtu anasema ya laitani qaddamtu lihayati, laiti yangu mimi ningetanguliza mazuri kwa ajili ya uhai wangu na maisha yangu ya milele. Wengi hawajali kudhulumu kwa sababu ya kutafuta mali, hawajali kufanya chochote kwa sababu ya mali. Haya mali ndio wametudanganya mpaka Allah akasema alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Wameshughulishwa na wameghafilika kwa kukithirisha mpaka mwisho wanajisahau, watubii, wanayazuru makaburini na wanaingia makaburini. Amesema mshairi, ma likulli nnasi malu lam yaud linnasi balu yaknizuna almala hubba hal yutilu alumra malu au madau lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu hadhihi ad-dunya mururun وانقضاء وارتحال لن يظل المرء فيها ليس في الدنيا مآل إن يعش فيها سنين سوف تغشاه الرمال إن أطال الله عمره إن في العقبى زوال ليس تخويفا ولكن ذاك للإنسان حال فاغتنم دنياك خيرا فالبقاء فيها محال. Kwa nini watu wameghafilika? Hakuna yoyote anayetaka kuzinduka na kurudi nyuma. Ndio yale aliyosema Allah, ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Haiwakujii wao Qur'an, haiwakujii wao aya, haiwakujii wao hadithi kutoka kwa Mola wao, isipokuwa wanaisikiliza, na badala wapate mazingatio kwa walichokisikiliza, wahum yal'abun, wanacheza, wanapuuzia kabisa. Wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin, na haiwakujii wao aya katika aya za Mola wao isipokuwa wanazipuuzia na wanazilenga. Watu wanakusanya mali kwa mapenzi, wa innahu lihubbil khairi la shadid wa tuhibbuna almala hubban jamma, bila kujali halali ama haramu, haiwahusu hayo. Je, haya mali yatatuongezea umri sisi? Badala ya miaka 70 tuishi miaka 500. Je, haya mali yatatusaidia kaburini? Je, haya mali tutatumia kununua pepo ya Allah? Siku hiyo, yauma la yanfa'u malun wala banun yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjih. Mtu mwovu siku hiyo atahitajia kutoa chochote anachokimiliki ili aokoke, lakini ni siku ambayo kwamba ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Allah akimwongelea Abu Jahal. Kwa hiyo ni sisi saa hii tujihisabu wenyewe. Waman jaala hisabahu fi dunya asira jaala Allahu hisabahu fil akhirati yasira. Yoyote atakayefanya hisabu yake duniani iwe nyepesi, iwe nzito, basi Allah atamfanyia hisabu yake peponi siku ya Kiyama kuwa ni nyepesi zaidi. Sisi tuko duniani na bila shaka tutaondoka. Ni kitu impossible kuishi milele katika dunia hii, ni impossible. Kwa hiyo vile unavyomwagia mwenzako mchanga ukimzika, mimi na wewe tutamwagiwa hivyo hivyo. Vile unavyombeba mwenzako katika mabega yako, mimi na wewe tutabebwa hivyo hivyo. Na Allah amesema imekaribia hisabu. Hisabu ya kiyama labda ni mbali, lakini hisabu hapa duniani kufa Mtu kufa achukui masaa mawili wala matano wala siku nzima, ni muda wako tu, ukifa unakufa. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastakdimun. Ndo Ali ibn Abi Talib alipoulizwa ni kitu gani kiko karibu na ni kitu gani kiko karibu zaidi, amesema kiyama iko karibu, lakini iliyokuwa karibu zaidi ni kifo. Tatizo si sisi kufa, tatizo ni kwa hali gani sisi tutakufa. Na maadamu tunaishi tukimwasi Allah, utakufa vile ulivyoishi. Ndo wazungu wakaleta maneno yao ya hekima, wakasema you choose how to die when you choose how to live. Unachagua vipi utakufa pale utakapochagua vipi utaishi. Vile unavyoishi ndivyo utakavyokufa. Man asha ala shay'in mata alayhi, yoyote atakayeishi kwa jambo fulani basi ataishi aliyekuwa yuendelea kulifanya hilo jambo. Ya nafsu tubi fa inna almauta qad hana wasi alhawa falhawa ma zala fattana ama tarayna almanaya kayfa talqutuna wa tulhiqu ukhrana biulana fi kulli yawmin lana maytun nushayyi'uhu nara bimasra'ihi athara mautana. Ewe nafsi tubia, hakika kifo kimekaribia, na iasi hawa yako, hakika hawa ni yenye kukufitini na kukuweka mbali na Mola wako. Hivi hatuoni kila siku ni namna gani kifo kinawaokota mmoja baada mmoja wenzetu, na kinawafanya wale waliochelewa wakutane na wale waliotangulia. Walioko makaburini wanatuambia bil amsi kunna mithlakum wa ghadan satakununa mithluna, jana tulikuwa kama nyinyi na nyinyi kesho mtakuwa kama sisi. Swali la kujiuliza mimi na wewe, hali tuliokuwa nayo, je, tuko tayari tupate kifo kwa hali hiyo? Hali tuliokuwa nayo, je, inaturidhisha sisi tukutane na Mola wetu kwa hali hiyo? Kila mmoja anaijua nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Islam, namaliza na hichi kisa na haya mashairi mazuri. Tusikilizeni kwa makini hichi kisa ili kitupatie mazingatio na tutamani sisi kuwa kama huyu kijana ninayemtaja kwa kisa hichi. An Mansur ibn Ammar qala kharajtu laylatan wa dhanantu anni qad asbahat. Mansur ibn Ammar asema nilitoka usiku nikadhania tayari kushapambazuka, ni asubuhi na tayari alfajiri imeshafika, na kumbe bado ni usiku na bado ni alfajiri. Nikaketi katika mlango fulani, nimeketi katika mlango fulani mdogo, mara nikamsikia kijana anaongea na kusema maneno yafuatayo. Yosemaje? Kwa utukufu wako na izza yako, ewe Mola wangu, sikutaka kukuasi wewe nilipokukuasi kwa malengo ya kukukhalifu wewe, lakini nimeshakuasi wakati nilipofanya maasi, na mimi sio mjinga wa kutojua ni adhabu gani kali ulioandalia wale wanaokuasi, na mimi sijapata ujasiri wa kukuasi kwa sababu niko tayari kupambana na adhabu yako, na mimi sijakuasi kwa kuwa naona kwamba wewe unioni, nina yakini bado unaniona, lakini nafsi yangu imenidanganya na uovu wangu umenighilibu nikayafanya, na imenighuri na kunidanganya mimi stara yako ulionishushia mimi. Lakini saa hii ni nani atakayeniokoa na adhabu yako? Na ni kamba ya nani nitakaoishika niokoke baada ya wewe kukata kamba yako kwangu mimi? Ole wangu mimi katika masiku niliyoyamaliza kwa kumaasi Mola wangu. Ole wangu mimi, ni mara ngapi natubia kisha maasi nayarudia. Imefika wakati wa mimi kumuonea haya Mola wangu. Huyu Mansur ibn Ammar asema, niliposikia haya maneno mazuri Nikasoma maneno ya Allah tabaraka wa taala na kusema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu na familia zenu na moto. Hapa duniani wewe utakuwa na huzuni mkubwa ukiona mtoto wako amechomeka, ukiona babako amechomeka, lakini mwisho wa kuchomeka duniani ni kufariki na kuzikwa. Lakini utakuwaje wewe pindi utakapomuona mzazi wako yochomwa siku ya Kiyama? Utakuwaje pindi unapomuona mtoto wako yochomwa na ndani ya moto ule la yamutu fiha wala yahya, hana uhai wala hana kifo? Utakuwaje? Allah tunusuru sisi na familia zetu na atuongoze kwa barabara inayomridhisha yeye. Huyu mtoto aliposikia maneno haya, Mansur ibn Ammar asema, nikasikia sauti nzito na kitu kimeanguka kwa nguvu zaidi. Mimi nikaendelea kwa haja zangu. Siku ya pili nikarudi pale katika ule mlango ili nijue kijana yule aliyokuwa akisema maneno haya mazuri ni nani. Nikapata janaeza na nikampata nyanya mmoja yuaenda akirudi. Nikamuuliza yule nyanya, ni nani maiti? Yule nyanya akasema, usi renew, usi update huzuni yangu, wao ukiniuliza wanirudishia huzuni upya. Yule Mansur ibn Ammar akasema, mimi ni mgeni, naomba nimjue maiti ni nani. Nyanya yule akasema, huyu ni mtoto wangu. Jana usiku kuna mtu alikuja hapa, Allah simlipe kheri kabisa, alisoma aya iliyotajwa moto ndani yake. Mtoto wangu hakuacha kubabaika hadi akafariki kwa hali hiyo. Pindi ilipotajwa moto alibabaika sana, akaingiwa na uoga zaidi, mwisho akafariki kwa namna huo. Anasema Mansur ibn Ammar, hii ndiyo sifa ya wale wanaomwogopa Allah. Sisi tumekosa mawili, ndio maana tukapata ujasiri wa kumasi Allah. Tumekosa kumpenda Allah kikweli. Ukimpenda mtu bila shaka utahofia kumkwaza na kumuudhi na kwenda kinyume na maamrisho yake. Pili, tumekosa kumwogopa Allah kikweli, wama qadarullah haqqa qadri, ndio maana tukapata ujasiri wa kumasi Allah kwa kila njia. Hii ndo hali ambayo kwamba kila mmoja yuwafaa awe nayo. Namaliza na mashairi haya na siyafasiri kwa sababu muda umekwisha, ingawaje ni mashairi mazuri tu yapulikeni. Maneno haya mimi na wewe twafaa tuyaseme, kwani Allah ameshasema wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. Turudi kwa Allah na tujisalimishe kwake, tuombe msamaha kabla ya kutukujia adhabu, kisha tusipate mwenye kutunusuru. Mshairi anasema maneno haya mazuri sana: ana al-abdu al-faqiru wa li dhunubu wa minni al-aru yasduru wal-uyubu asaitu Allah hatta rana qalbi fama dhanbi yu'addu mata atubu asaitu Allah sirran thumma jahran faya wayhi mata nafsi taubu fafi al-khalawati qumi thumma tubi litahdhi bis-sa'adati la takhibu wa inna Allah lamma taba 'abdun ilayhi yuhibbuhu hubban yujibu lana fil yawmi waqtun la yadumu wama zamanun ya'udu wala yaubu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fil maut wa qawla ath-thabiti ba'da al-maut. Allahumma ighfir lana jaddana wa hazlana wa khata'ana wa 'amdana wa kullu dhalika 'indana. Allahumma ighfir lana, Allahumma arhamna, Allahumma arzuqna, Allahumma afina, Allahumma ihdina, Allahumma ajburna ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.